Kwamba bwana, nimekupenda mtoto mkali, nimekufia fia, nimekuzimikia kia, mtoto wa geti kali, naweza kula ugali na kachumbali, kama unaweza basi njoo tujivinjari. Lakini je, naweza kulumagia ugali na kachumbari? Kachumbari.
Shout out to PTV au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Yeye alikuwa ni mtu wa Pemba. Mpemba, alizidi kama miaka 7 au 8. Alinizidi sana tu. Kwa hiyo yeye ndo akafanikiwa hivyo kunioa, lakini sasa na yeye akili zake hazikuwa za baba kutunza familia. Akili zake zilikuwa zimependa tu muonekano wangu, lakini sio kwamba ni mtu ambaye anaweza kutunza familia yake, akaoa, akaishi na mke vizuri, akamhudumia, hamna chochote anachokijua.
Yule mwanaume wako sasa.
Chochote yani hamna anachokijua yani yeye.
Yeye alikuwa anajisifia tu kampata mtoto mkali.
Basi yani alikuwa anataka tu anipate niingie ndani, anifunue nguo, anione, anichezee, amalize biashara. Ndio hicho kitu alichokuwa anakitaka. Lakini kunitunza, kukaa na mimi kama mke, hakuwa anaweza, hakuwa na polite language. Juzi juzi hapa nimekutana naye, ananiambia usiongee vitu vyote.
Wewe ukutana naye juzi kati hapa?
Yeah, nilikutana naye, tulikuwa tumeenda kuozesha mtoto wetu. Akaniambia usiongee bwana, usiongee vitu vyote.
Mtoto ambaye mlizaa pamoja.
Ndio mtoto wa kwanza.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kukaa naye ikafika hatua mimi nikapata ujauzito, tukiwa bado tuko pamoja, akanichukua akanipeleka kwao. Lakini baada ya hapo nikawa sasa sipati mimi matumizi huduma yoyote. Unaona, mzazi wangu akachukua jukumu la kumpa mtaji, yule jamaa akapewa mtaji. Umeona, akawa anafanya biashara. Mwisho wa siku mamangu akaanza kuumwa hali mbaya, ikabidi aombe mimi nitoke kule ukweni nirudi kule, nikatolewa kule nikarudishwa. Siku alioniona mamangu naingia, nimeingia na tumbo, alilia. Akasema, kumbe mwanangu ulikuwa mdogo, kumbe nimewahi kukuozesha maskini yake Mungu, angalia tumbo umelibeba limekuelemea. Sasa naye akanukuu ile kauli yangu, nataka kwenda kusoma. Akanambia basi ukizaa tu na kurudisha shule. Mama yangu sasa ananiambia, lakini wakati huo alikuwa mgonjwa yeye. Ukizaa na kurudisha shule. Basi niliporudi sasa nyumbani, yule mwanaume kwa sababu tulikuwa tunakaa na yeye nyumba ya kupanga, akashindwa kuendeleza maisha, nikashindwa kupanga nyumba, akashindwa kuhudumia, yani ile kwamba kuacha masuala ila ya kula na kila kitu, hivi vyote vikawa vimemshinda. Sasa kumbuka kwamba mimi ni mjamzito, biashara hapo na mama yangu alifunguliwa kama kiduka gengi ikamshinda. Kwa hiyo imebidi mimi nisimamie ile biashara, mimi nijihudumie mwenyewe, nijilee mwenyewe. Kwa hiyo mimi nimekuja da, yeye naye akatoka da akaenda kule. Kwa hiyo kazi ya kubadilishana, yani tukawa tuishi tena pamoja. Na maana mimi niliondoka Dar es Salaam nikaenda kwa wakwe zake. Yeye hakunifuata kule, kabaki Dar es Salaam. Mimi nilirudi huko Dar es Salaam, yeye naye akatoka Dar es Salaam akaenda kwa wazazi wake.
Kwa hiyo kama mnakwepana.
Ehe, sijui alikuwa na akili gani. Kwa hiyo ikabidi sasa mimi kila kitu kirudi wapi? Nyumbani, furniture zangu, nyumba ndio ishashinda kulipa kodi na kila kitu. Nikarudi nyumbani kwetu sasa. Nakaa sijui huyo mtu tunaishia wapi. Yani kwa sababu ndo kashanibwaga nyumbani, kwa hiyo nikawa mzigo wa mama. Umeona? Mimi nikawa najichakalisha na biashara sasa. Kwa sababu mama yangu alinifundisha mimi na ndugu zangu kufanya biashara toka tukiwa niko primary. Ilikuwa tukitoka shule baada ya kuvua uniform tunakula, tunaingia dukani, tunakaa dukani mpaka saa 1. Kwa hiyo tulikuwa tunauza nguo, nguo za watoto, makanga, vitu yani bidhaa zinazohusiana na mavazi. Kwa hiyo ina maana nilikuwa ni mtu ambaye niko mzuri sana kwenye hesabu. Umeona? Kwa hiyo ile biashara ambayo mwanaume alipewa na mama yangu ilivyomshinda, mimi nikawa naiendeleza. Nikaendeleza. Sasa nilikuwa mdogo, unajua sijui hata kujilinda na lile tumbo nini, na mimi nilikuwa naingia sokoni kule chini kule kwenda kufuata magunia sijui ya maembe sijui nini. Nikapigwa siku moja na magunia, nimerudi nyumbani nguo imechanika, ili tumbo lote hapa limekuwa jekundu. Mamangu akaniambia hapana kwenda huko, Nikajiuliza nifanyeje? Yaani sasa mimi nilipoolewa tu nikawa sitaki hela ya mamangu.
Nataka kujipambanie.
Sitaki hela ya mamangu, sitaki hela ya mtu yote nyumbani. Nataka kushika hela yangu. Kwa walivyonikataza ikabidi mimi nitafute mfanyakazi niweke pale dukani. Mimi nikaanza kupika sasa vyakula nyumbani. Nikawa napika wali, pilau, ndizi, mandazi, hivyo yani nafanya biashara. Kama biashara sipati huduma ya mwanaume, sipati chochote yani. Mpaka nikazaa, nilivyozaa nikalea mtoto mwenyewe. Jamaa anakuja tu anachungulia, anaondoka. Baadaye mimi nikaanza kupata unyonge, nikasema kwa hali hii siwezi tena kuishi na mwanaume. Ni bora niwe nisiwe mke wa mtu nijue moja kuliko kuwa mke wa mtu lakini sipati huduma. Umeona?
Pemba huyo
Jamaa nilivyoongea tu hivyo katamka, haya sawa, nataka talaka, talaka si mke wangu. Basi mimi nikajua tayari nishaachwa. Anaenda kule kwao anakaa, baada ya miezi mitatu anarudi. Akirudi ukimwambia wewe umeniacha hudumia basi hata mtoto wako, anasema nani kakuacha? Mimi sijakuacha. Yaani ikawa mtu fulani sasa ananitesa sasa. Kunihudumia nihudumii, na sio mume bora tena, sio mume anayejali mwanamke, sio mume anajua ubora wa mke. Ikawa tena sio mwanaume ambaye anajali familia yake, yani mke na mtoto, toka mjamzito mpaka nimezaa mpaka katoto kanafika miezi 6 miezi 7, sisi tuko nyumbani tu tunalelewa na mama, lakini yeye hashughuliki kwa chochote. Yani ni kama mtu ambaye ametutupa hapo basi.
alikutelekeza ghafla.
Kwa hiyo ikawa mimi nikiongea vile nikipaniki nikisema masuala ya talaka, yeye anaropoka anasema sisi dini yetu ukishasema talaka si mke wangu ni kweli hiyo talaka. Kwa akawa anaropoka, ikawa nafikia hadi hatua anaandika, yani mama talaka ni mengi kayaandika. Kwa hiyo kwa upande wangu nikawa mimi binafsi najua tayari nimeshafanyaje, nimeshaachwa mpaka kidini. Sasa ikawa kimbembe yeye sasa akirudi nyumbani akija kutuangalia anakataa kile alichokifanya. Umeona? Mimi sijakuacha, mimi bado mke wangu nini, ikawa paka natishiwa, baadhi ya watu wake wakawa wanakuja wananichukua yani kinguvu, wanataka kunirudisha nyumbani kwa yule mwanaume, ni wanipeleke kwao sasa uko ukweni. Kinguvu. Nauliza yani kinguvu vipi? Nasema mimi mkija mkinichukua mkinipeleka kinguvu nyumbani kwa huyo mwanamume, lazima mimi nitajirusha barabarani nife. Kwa sababu ninavyojua mwanaume ameshaniacha, ameniacha kwa sababu hana uwezo wa kunihudumia. Na sio kwamba hana uwezo, akili yake haipo kwangu. Anajua mwenyewe akili yake iko kwenye maisha yapi au iko kwa nani. Kwa hiyo inabidi mimi na mtoto wangu tuwe free. Tujijue tu kwamba sisi sio familia yake. Umeona? Na kusema kwamba sio familia yake ni kweli, kwa sababu hata familia yake walikuja kuchukua baadhi ya vitu. Yaani ina maana zile furniture za ndani ambazo zilikuwa mahali yangu mimi, familia yake baadhi ya watu walikuja kuchukua baadhi ya vitu wakisema ni vya kwao, sio vya yule mwanaume. Fikiria uliolewa mwanaume akakulipia mahali na furniture zikawa ndani ya makubaliano, lakini zilikuja kuchukuliwa kwamba ina maana wao walimwazima ili mradi tu aoe. Ina maana hata uwezo wa kuandaa hizo vitu hakuwa nao, yani hakuwa na akili hiyo. Yani ni mtu fulani ninavyokuambia, yani alinitamani tu mimi anione, anivue nguo, anichezee alafu basi. Ila hakutamani kwamba nataka nimuoe mwanamke niishi naye tutengeneze maisha. Umeona? Basi tukawa sasa ya mambo ya kudai talaka tukasumbuana, wakati huo kitoto kinazidi kukua mpaka tukafikishana mahakamani. Mimi nimefika mahakamani, nimesumbuana naye kama mwaka na nusu, miaka miwili. Nimefika mahakamani mimi nikiwa binti wa miaka 16, hata miaka 18 sikufika yani. Kama unajua zamani watu walikuwa hawafuatilii, lakini kama wangefuatilia basi mimi nilikuwa nimeonewa kuolewa binti ambaye sijafikisha miaka 18.
Uliolewa ukiwa na miaka 14.
14. Ina maana nilikuwa mdogo sana, sikustahili.
Kuolewa.
Basi ikabidi nifike kwanza kwenye baraza letu la BAKWATA la Kiislamu, nikawaeleza jamani, huyu mtu saizi na mtoto wa mwaka mmoja na miezi 7, sijui ilikuwa kitu kama hivyo, na ndoa mpaka sasa hivi mwanaume imemshinda na ameshanitamkia talaka mara nyingi na ameshaandika hadi vikaratasi na vyote ninavyo, lakini anadai kwamba yeye hakuniacha. Kwa hiyo tumekuja hapa ili mtusikilize.
Akaniuliza wewe unatakaje? Nikamwambia mimi nataka kuachwa tu, niwe huru, nijijue sina mume. Mwanaume naye akaulizwa, na wewe unatakaje? Akasema kama anataka mimi nimwache anirudishie mahari yangu. Umeona, wakati huo nishazaa na mtoto yani. Mahari yake ina maana ishatumika. Afu kumbuka katika mahari kuna ile mahari yenyewe kwanza hakumaliza ya pesa. Mahari ya furniture tushagawiwa. Kwa hiyo hakuna mahari ya kutosha kwake. Ila mimi nikakubali, nikasema sawa, narudisha mahari, lakini nataka niulize sheria yenu inasema nini kama mke akiwa ni mke wako yuko chini yako anatakiwa ahudumiwe na nani? Mdogo alo, unaelewa mdogo? Wakasema anatakiwa ahudumiwe na mumewe. Nikamwambia sasa huyu mwanaume hajanihudumia toka na mimba miezi 5 mpaka leo. Kwa pigeni hesabu zile hela zote mimi nilikuwa ninapewa, yule aliyekuwa ananipa alikuwa ananikopesha. Kwa hiyo tunatakiwa huyu akusanye zile za watu tuzirudishe. Tukishazirudisha ndio nikubali kwanza kweli mimi ni mke wake na ninastahili kumlipa mahari. Kwa hiyo turudishe hela za watu ambazo walizokuwa wananihudumia watu wengine. Tukisharudisha mimi nitamrudishia mahari yake. Upige hesabu hizo hela toka mimba miezi 5 mpaka hapo tunapozungumza mtoto anakaribia miaka 2, ni hela nyingi sana. Kwa hiyo jamaa akashindwa hapo. Aliposhindwa akasema basi mimi nitamwacha anipe mtoto wangu. Nikarudi tena, sheria inasemaje? Yaani nilikuwa mdogo lakini nilikuwa mtu ambaye niko very active, hata sijielewi. Yaani mpaka leo najiuliza ni nani yule aliyekuwa ananiendesha kichwani. Nikauliza sheria inasemaje? Mwanaume ambaye hajanihudumia nitoka nikiwa na mimba na miezi 5 mpaka sasa hivi huyu mtoto hajui hata chupi yake inauzwa shilingi ngapi. Alafu mimi na yeye tumetengana, mtoto anaishi kwangu na ni bado mdogo. Umri huu kweli naruhusiwa kumpa mwanaume mtoto ambaye mwanaume huyu hana mke na hana uwezo wa kuhudumia huyu mtoto? Sheria inaniruhusu nimkabidhi mwanamume? Na mimi mtoto wangu hakuna aliyekuja kulalamika kwamba simlei vizuri, yuko chini ya uangalizi uliokamilika. Kwa hiyo nani hapa anatakiwa kukabidhiwa mtoto? Sheria ikafunuliwa ikasema sasa hivi familia ikigombana, mtoto anatakiwa kubaki kwa mama kwa miaka 10. Huyu mwanaume anatakiwa amhudumie mtoto akiwa kwa mama, wakubaliane, lakini mtoto anatakiwa akae kwa mama kisheria mpaka atimize miaka 10. Jamaa yule akawa kakabwa engo zote. Mimi nilikuwa natumia sheria, wao walitumia pesa ili kunikandamiza. Lakini uzuri Mungu alisimama upande wangu, alikuwa ananipa maneno tu kichwani, kwa hiyo mimi nikawa nayatohoa tu. Lakini ikaelemea upande wangu, akaambia bwana, hapa huna jinsi, andika talaka. Akatoka zake nje, akaenda akaandika jina lake, akarudisha karatasi ndani, akaondoka. Kwa wafanya watu wote wapumbavu pale. Akaondoka, wale wanafunua kuangalia hiyo talaka iliyotolewa, imeandikwa tu jina. Kwa hiyo jamaa akaondoka zake. Basi wale wakanambia, bwana, mpaka sasa hivi sisi tumeshajua kosa liko wapi. Kwa hiyo tunakuruhusu kwenda mahakamani, kwa barua nenda mahakamani kusaidia. Nikaenda kupanda kizimbani, babangu, unaelewa? Nimeenda kupanda kwenye kizimba nikiwa mdogo, naenda kudai talaka. Naitwa, tunaongea na mashahidi washuhudia ile ndoa na vipi maisha yangu hivyo yani. Sasa bahati nzuri, unajua mwenye haki ni mwenye haki tu. Umeona eh? Mwenye haki hata Mungu anakuangalia na Mungu naye anaangalia kama mwanaume ana heri na wewe na anasimama kwenye mahuduma, lazima atamwacha mikononi mwako. Lakini anajua kabisa huyu sasa hana heri na huyu zaidi ya kumvuruga tu mwanamke, lazima atasimama pia upande wako. Kwa Mungu alisimama upande wangu, mimi mahakama kweli kachunguza, kafuatilia kila kitu, mwisho wa siku nikapewa talaka mahakamani. Tukakaa siku kusubiri mpaka ile talaka ipite, na kweli siku zikapita. Biashara na yeye jamaa ikawa imepita, lakini ndo akaniacha nikiwa binti na mtoto na nikiwa mdogo kabisa. Unaona, yani mimi na mtoto wangu ilikuwa inafika hatua kwamba tunacheza pamoja.
Wewe na mtoto wako.
Sababu michezo ile ya kitoto na mimi bado haijanitoka kichwani. Yaani mtoto ana miaka 2, mimi naenda kwenye miaka 16. Kwa hiyo yani bado kuna vitu vya vitoto hata kwa nje huku. Yaani kitu ambacho kilikuwa kinanibana sana ni biashara.
Kwa sababu mwanaume alivyoanza zile vurugu vurugu, mimi nikatolewa tena kwenye biashara.
Kwamba bwana, nimekupenda mtoto mkali, nimekufia fia, nimekuzimikia kia, mtoto wa geti kali, naweza kula ugali na kachumbali, kama unaweza basi njoo tujivinjari. Lakini je, naweza kulumagia ugali na kachumbari? Kachumbari.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.